MBUNGE wa jimbo la Mbogwe mkoani Geita Henry Maganga amesema kuwa kutokana na mgodi wa Isanja Badugu uliopo kata ya Nyakafulu wilayani humo kukaa miaka 4 bila leseni, na kwamba kwa sasa kuna haja ya mgodi huo kupewa leseni.
Bado wanafikiria Nyakafulu patafungwa, haiwezekani. Mkoa wangu wa madini sasa, mpaka juzi nimefanya hesabu nina bilioni 4.26 zinazotokana na mimi mbunge wa Mbogwe. Nilizipigania kuanzia mwezi wa kwanza, serikali ikasikia, nikatumiwa afisa madini RMO. Ninashukuru ananisikiliza kila ushauri pale ninapoutoa. Nina imani na leo nitakuwa na kikao naye. Nataka niwaeleze ndugu zangu wa Nyakafulu, mimi naenda kumshawishi Doto Mashaka Biteko hapa Nyakafulu. Tumekuwa na rashi ya miaka 4, pana kila sababu hapa papewe leseni. Hatutavumilia migogoro ambayo inaletwa na watu ambao hawajui kufanya kazi. Ninajua mimi nimezaliwa Mpakali, lakini nimekulia hapa Masumbwe. Kwenye miji mingine na majiji mengine mimi ni mtaaluma. Ninamjua mtu mkweli na tapeli. Nataka niseme, najua kuna kesi moja inasumbua watu na nisije nikamgunya maneno. Nimeambiwa hili shamba, hili eneo sijui limechukuliwa na mtu mmoja, si ndio dokta? Hamjasema. Lakini kama kuna mtu wa kijiji hiki ambaye ni jasiri, sio mnafiki, asimama aseme. Nilisikia yale maagizo ya waziri pamoja na mkuu wa mkoa siku ile, ametokea binadamu mwingine tena ameyavunja, ameweka ndani viongozi wa kijiji kwamba wanaiba shamba lake. Najua kabisa hapa kulikuwa na migogoro, lakini baada ya kufanyiwa uchunguzi ilionekana Nyakafulu ilishachukuliwa na serikali. Na mimi niwaambieni wale mliokuwa mnanidanganya danganya kabla sijajua majukumu ya kibunge, sasa hivi mniletee taarifa zilizonyoka. Kwanza mnitake radhi wale mlionidanganya mwezi wa pili. Niligombana na viongozi baadhi wa kiserikali pamoja na viongozi wa kisiasa, lakini haki ilipodadabuliwa likaonekana hili eneo, wale watu waliokuwa wananiletea taarifa walishauza maeneo na picha zao zilionekana. Na siku ile wakati tunakuja na mkuu wa mkoa hapa, mwenyekiti wa Isanja Badugu wa sasa, ilikuwa kwamba mkuu wa mkoa awapakie wote waliokuwa wanalalamika. Na sasa hivi nasema sasa, nyinyi Isanja Badugu, huu mgodi ni wa kwenu. Ninawashukuru kwanza, mmeleta maendeleo kwenye jimbo langu, mmenijengea madarasa.
Hatua hiyo inatokana na kaimu mwenyekiti wa mgodi huo Bwana Mastula kumweleza mbunge huyo changamoto inayofanya wawekezaji kuwa na wasiwasi kutokana na mgodi huo kukosa leseni.
Tuna takriban miaka 4 bila kupata leseni. Hiyo ni changamoto kubwa kwa wachimbaji. Lakini pia wachimbaji hawa hawa kuna wawekezaji wakubwa ambao kwamba tayari walishaogopa hata kuwekeza wakiwa wanajua kwamba hapa sio mahali salama. Lakini pia ninatambua kwamba kwa sababu leo wewe uko hapa ndo mwenye jiko, najua kwamba changamoto zote za Nyakafulu leo mheshimiwa utazimaliza. Ndugu zanguni, sisi ni wachimbaji wa hapa mgodini Nyakafulu, lakini pia pamoja na kwamba sisi ni wachimbaji tuna changamoto nyingi tu. Nina imani kwamba kwanza tuna takriban ya watu 4,600 wakiwemo mamarishe pamoja na wachimbaji wengine wa kawaida wanafanya kazi zao za uzalishaji wa kila siku. Ina maana kwamba tayari watu hao wanatakiwa, mheshimiwa mbunge, uangalie kwa jicho la mwewe, kwani wewe ndo mlezi wao. Mgodi wa Nyakafulu, Rashi ya Nyakafulu, tumejenga madarasa 4 ambayo kwamba ni ya Masumbwe Sekondari. Tumejenga ofisi moja ya walimu, tumenunua madawati 500, tumenunua kiwanja cha Nyakafulu kituo cha afya. Mheshimiwa mbunge, nadhani yote hayo tumeyatenda sisi hapa watu wa Nyakafulu.
Kutoka wilayani Mbogwe mkoani Geita, Paulo Kayanda, Kahama TV.